Hii ni moja tu kati ya ndoto zangu mimi wakati naanza muziki. Kwa maana sisi tulikuwa tunaanza muziki, tulikuwa tulipita njia nyingine, njia ya miba tunaita, ambayo imekuwa ni ya kujipigania. Kwa maana kwamba kipindi kile kama kungekuwa kuna recording label nyingi na watu ambao wana uwezo ambao wangekuwa wameniona, labda pengine ningeanza kufahamika mapema kuliko muda ambao nilitumia kuileta brand ya Joh Makini kwenye music industry. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimekuwa nikiliwaza, nikaona okay, tutakapokuwa na nguvu na uwezo na muda ukifika, itabidi na sisi tuna recording label zetu ambazo pia zitakuwa zinarahisisha na wafanyia urahisi wasanii ambao tunaona wana vipaji kufikia lengo lao. Yeah.
Pengine ilikuwa ndoto yako peke yako au ilikuwa ni Weusi kwa pamoja?
Mimi kama mtu, as mimi, yani mimi naamini sisi wenyewe tuko watano, kila mtu ana ndoto yake, lakini Weusi pia ni moja kati ya ndoto zetu sisi Weusi. Tulikuwa tunawaza kwamba tunaota kwamba siku moja tutakuwa na jambo letu kubwa la pamoja ambalo ndio Weusi. Kwa hiyo yani siwezi kuzungumzia wewe ndoto yako ya huyu ya nani ya nani ya nani. This was my dream. Hii ilikuwa ni ndoto yangu mimi. Yes.
Sasa pengine utajigawaje kwa sababu Joh Makini uko Weusi, lakini pia umezindua rekodi yako mwenyewe, utajigawaje katika majukumu haya mawili?
Nimekuwa nikijigawa siku zote. Siku zote unaona Weusi anafanya kazi na Joh Makini anafanya kazi. Na nafikiri hapo ni masuala tu ya jinsi ambavyo tunapanga muda wetu. Kwa maana ukiangalia Weusi hakuna mtu ambaye ni tegemezi. Sio group ya muziki ambayo unaweza kusema hii ni group ya star mmoja au wawili, wasipokuwepo inaanguka. Umenielewa? Jinako anasimama anafanya shughuli zake kama unavyoona, na clothing line, Nikia na project zake, Lodice, Bonta, alikadhalika mimi. Kwa hiyo ni mambo tu ya kupeana nafasi, lakini sisi kwetu tunachukulia kama hatua, kwa maana kwamba ni kujitanua tu, ambayo yote mwisho wa siku pia inakuwa na faida kwa Joh Makini na Weusi pia. Yes.
Sasa pengine sasa wasanii wengine wamekuona, pengine wangependa kuja kwenye lebo yako. Wanatamani kujua vigezo na masharti ili kuingia kwa Makini Records, pengine ni msanii wa namna gani na afanye nini ili aweze kuingia hapa?
Sisi hatuangalii genre, yani awe wa kuimba, awe wa hip hop, awe aina nyingine ya muziki. Sisi tunaangalia mtu ambaye ana real talent na tunaona kwamba huyu tukishirikiana naye kwa pamoja tunaweza tukafanya jambo. Yeah.
Pengine sasa tofauti na lebo zingine, Makini tutegemee nini hapo baadaye kwenye lebo yako?
Nafikiri utofauti utabidi uanze kuonekana kwenye utendaji wa kazi, na kama leo tumezindua jambo letu, basi naomba mtatupima kutokana na utendaji wetu wa kazi.